Katika mfululizo wa simulizi hizi za sauti, mkasa wa AISEE unaendelea kushika kasi na hii ikiwa ni sehemu ya 4. Ombi langu kwako ni moja tu, ndugu msikilizaji, tafadhali sikiliza, uelewe, kisha ujifunze. Karibu. Nimechanganyikiwa, kinyangarika si kinyangarika, kinyamkera si kinyamkera. Naongea peke yangu na kila sentensi inaambatana na kujitabiria kifo. Licha ya utabiri huo wa kifo, sikuchukua wasaa mchache japo kufanya dua fupi kujiombea kifo chema, ama walau kuzitubu tu dhambi zangu. Mganga naye alipagawa kweli kweli alivyosikia namtaja mwanajeshi kuwa atarejea nyumbani usiku huo. Pia amemuulizia mtoto wake katika namna ya sintofahamu. Sekunde 4 timilifu hasemi kitu, na mimi swali langu ni tunafanyaje mtaalam? Tutafanyaje sasa mzee wangu eh? Itakuwaje sasa kaka? Nisaidie kiongozi, nisaidie tafadhali. Nguo yako ya ndani iliyokuja nayo huku umeifua? Hatimaye akaniuliza, kuja nayo wapi eh? Kuja nayo wapi kaka? Nimevurugwa hapo. Ah, hapana, kuna nini kwani? Akili zikanikaa pasi na maelekezo ya mganga. Sikiliza, chomoa nyuzi kadhaa katika pindo kisha nuia, akanielekeza. Nuia, nuia ndio nini? Sikiliza, jisemee unataka yatokee na ambayo hutaki yatokee. Hizo nyuzi hakikisha zinakuwa katika magego ya meno yako wakati unaongea na mume wako. Huu ndio ulikuwa msaada wa mganga. Yeye ni mganga, nilitarajia msaada gani zaidi ya huo? Hakuna. Labda hata kuja au labda ananitania tu Baba J. Hizi fikra zikawa zinaupungia upepo uwezo wangu wa kupumua walao. Maana uhalisia wa Baba Justina kurejea nyumbani na kisha kitu chake cha thamani kupita vyote hakieleweki kilipo. Mbaya zaidi, hakuna maelezo yaliyonyooka. Uhalisia huu ulikuwa unanicharaza viboko. Yaani nilizidi kuchanganyikiwa. Nikiwa bado sijajua la kufanya ama kujitetea, mara ikazaliwa safari ya mwendawazimu na makopo yake ndani ya nyumba yangu. Mlango wa chumbani nimeuacha wazi. Kila hisia zikinituma kuwa kuna mchakato getini, nilikuwa natoka mbio mpaka jikoni, maana huku palikuwa na upenyo wa kuliona geti vyema. Mlinzi nilikuwa nimemkabidhi funguo kama iwavyo siku zote, Baba Justina akiwa atarejea nyumbani usiku mnene. Lakini kitu ambacho sikuwa tayari ni baba huyu kufika ndani ya chumba chetu kimya kimya na kunikurupua na swali la mtoto yuko wapi? Vyovyote iwavyo, najua lazima swali hili lingemtoka, lakini walau anikute ninazo akili timamu na katika kinywa changu ninamiliki maelekezo ya mganga. Sikuwa tayari anishtukize kiasi cha kuweka maisha yangu mashakani. Natambua wazi kuwa nina njaa kali, lakini hapo hapo ninafahamu kuwa aidha chakula hakitapita kooni ama la kikipita zitaanza safari za kulitembelea shimo la choo tena na tena. Kichwa kinaniuma sana na ninaelewa kuwa ni sababu ya kujizuia nisilale pamoja na gramu nyingi za mawazo kujikita katika fikra zangu. Macho yangu yamejaa unyegezi, kuna sekunde yanafumba, lakini ninayalazimisha yaendelee kuwa wazi. Nakufa leo, nakufa mimi, nakufa. Sentensi hii nilitamka mara nyingi sana, lakini hii ya sasa nilitamka kwa sauti, huku jicho langu likishuhudia wanaume wanne wakiwa katika gwanda rasmi za kijeshi wanaingia katika geti langu. Wawili kati yao walikuwa wanamiliki silaha zao, sio panga ndugu msikilizaji, wala kwanja wala rungu, ni bunduki, na wamezipakata katika namna ya jitokeze tukufyatua mwanaharamu. AISEE, kojo lilikuwa wapi kunitoka muda mwingi uliopita? Inakuwaje linivamia katika nyakati hizi ambazo sielewi kama ni hatua gani zinafuatwa na mwanamke akianza na kumaliza kukojoa? Sina akili, pia sina nguvu mwilini. Uzi niliochomoa katika nguo yangu ya ndani upo katika magego yangu. Natembea kwa kujigonga-gonga, sijapanga hata ni lipi nitajieleza. Lakini nafsi yangu inanikumbusha kuwa mtu majanga shurti ale na wakwao. Wakwetu ina nani sasa? Mbona niko peke yangu? Basi Tangulia kwenda kukabiliana na janga langu. Nilikuwa dhaifu sana. Sijui ni namna gani walipanga kuniadhibu kabla ya kuchagua kunitoa roho ama kunitoa katika rekodi ya wanawake wenye ndoa. Mpenzi msikilizaji, yale magwanda ya kijeshi ni mazuri sana kuyatazama pindi ninapomfulia mume wangu. Yanavimbisha kichwa kweli kweli. Rafiki zangu kadhaa wakiyakuta katika kamba wanababaika kujiuliza niliweza vipi kumweka katika himaya yangu kanali wa jeshi la wananchi Tanzania. Magwanda hayo hayo ni tishio kubwa zaidi ulimwenguni pindi yanapokusogelea na unatambua bayana kuwa nia yao juu yako ni kukuangamiza ama kukuadhibu. Nipo nje ya mlango na watazama wanajeshi wale wanne wakijongea katika namna ambayo kichwani kwangu nilifananisha na filamu za mapigano ya kivita. Wanajeshi watukutu wa Marekani wanamkaribia adui kutoka katika kundi la Taliban na yupo peke yake pasi na msaada. Jikaushe Davero, hawezi kukuua, hawezi. Kijisauti kutoka ndani ya ubongo wangu uliochoka kikapayuka na kunigawia asilimia chache sana za ujasiri. Hatimaye akanifikia. Majogoo wawili wanatazamana wakijiandaa kwa mapigano. Ni mimi na Baba Justina tunatazamana tu, koo ni kavu kupindukia. Hasemi na mimi sisemi, hata salamu bado sijaitoa. Baba Justina akanisogelea ghafla na kunishika mkono wangu. Kuna maneno aliyoambia wenzake. Mimi hakuna nilichosikia, bali ubongo wangu unajiamulia wenyewe kutengeneza sentensi zake. Ngoja nikamulia huku nyuma. Hiki ndio kitu ubongo wangu ulichagua kutafsiri, angali hakuna kitu ambacho niliweza kusikia. Amenishika mkono, ananizongazonga hadi nyuma ya nyumba. Nina hofu sio kifani, na sijui watu wale wamepanga kufanya kitu gani juu yangu. Nimekakamaza zile nyuzi katika magego yangu. Ninachonuia kwa sasa ni mume wangu asije tu kunitoa roho, anifanye lolote ajualo, lakini aniachie tu roho yangu. Sweetheart, ukikasirika ndo sura inazeeka hivyo? Akaniuliza huku anatoka na cheko lake dogo ambalo humtoka mara nyingi akiwa na nia kunifanyia mzaha pasi na kunikwaza. Makubwa, nafanyaje mzaha katikati ya matatizo makubwa kiasi hiki? Ama ndo wanajeshi walivyo, hakuna tatizo kubwa mbele yao? Akaanza kuipapasa mikono yangu huku ananitizama machoni. Najilazimisha kuizoea hali ile, lakini mwili na akili vyote kwa pamoja vinakataa. Cobra, Cobra! Sauti ya mwanajeshi mmojawapo inasikika akiita jina lile. Ninalitambua tayari. Mume wangu aliniambia kuwa rafiki zake humuita hivyo na hakuwahi kuniambia maana zaidi. Jamaa hawataki niingize mguu ndani kabisa, ananieleza kabla hajaitikia mwito ule. Akili inazidi kuvurugwa. Ni dawa za mganga zinazoambatana na sharti la kutafuna nyuzi za nguo yangu ya ndani, ama na hii nayo ilipangwa kuwa vile ilivyokuwa. Nitaweza basi nyie. Sauti hafifu ikanitoka kwa mara ya kwanza tangu ugeni ule uwasili. Nipo makini nyuzi zile zisinitoke katika magego yangu. Yaani hata kufika hapa ni kwa mbinde sana. Bila mama kunipigia wasingekubali kabisa. Akanijibu, he, kumbe mama alikupigia? Eh, alinipigia. Basi umesifiwa kumcharaza mwanangu. Mama anasema ningekuwepo mimi ningemtetea asingechapwa. Akashusha pumzi kidogo, akainyanyua mikono yake na kunishika uso wangu. My love, nisikufiche, mimi ni jasiri sana, lakini Justina ama wewe mke wangu mkiguswa, nakuwa mnyonge sana. Sitaki hata kujua kalifanya kosa gani, ila kama kamekosea acha kafinywe tu. Uzuri ni kwamba waliofinyana wote nawapenda sana. Baba Justina akazungumza. Moyo wangu unatetemeka. Mwanaume yule hakuwa mbele yangu kwa nia mbaya. Alikuwa pale kwa sababu ya mapenzi yake ya dhati kwangu na kwa mtoto wake wa pekee. Alikuwa pale kwa sababu anaiheshimu na kuilinda familia yake, tena kwa vitendo. Lakini anayesimama mbele yake ni mwanamke mpuuzi aliyeanzisha mabalaa yote haya kwa kuichomoa mimba halali kabisa.
Dakika moja wakuu, akaipaza sauti kuwajibu wanajeshi wenzake. Sawa, zimebaki sekunde 56. Sauti ikapazwa na wenzake. Sasa angalau nimeweza kutengeneza tabasamu hafifu katika uso wangu, na mara kwa mara najaribu kujichekesha. Ngoja basi nikakachungulia jinsi kalivyonuna. Baba Justina anajisemesha huku akipiga hatua kuelekea lilipokuwa dirisha la chumba chetu. Akili ikakataa uzembe wa kulala muda mrefu kiasi kile. Ikaamka na kinywa kikatoa sauti. Amelala kwa dada yake. Nikamkatisha. Ama kweli mmefinyana, yaani hadi mmebadilisha vyumba. Siwawezi wapenzi wangu. Si mbishi wala king'ang'anizi mume wangu. Jibu lake likaambatana na kutembea kwa unyonge, akanipitia na kunishika mkono wangu, tukarejea walipokuwa wenzake. Waondoke basi, hakuna, wamegoma. Kisa nini? Acha nikusimulia. Nilijionea visa na mkasa vya wanajeshi. Ilikuwa ni sherehe nzuri sana ya ndoa, nikiwa katika shela langu la harusi na mume wangu akiwa katika mavazi yake ya kijeshi. Wanajeshi waliomsindikiza sio chini ya 20. Hawa ndio walikuwa wanafanya ile sherehe iwe ya kuvutia sana. Japokuwa siwezi kukuficha, kuna muda nilikuwa nakasirishwa sana na tabia zao, hasa walizokuwa wakifanyiana wakati wa utambulisho wa kijeshi. Nikiwa sijawahi kupitia walau mafunzo ya mgambo tu wa kaya yangu, najikuta ana kwa ana na masuala ya kijeshi. Hao mabwana wakiamua jambo lao, hakuna wa kuwazuia. Jamani, acha liitwe tu jeshi la wananchi. Ni jeshi kweli kweli, wanaheshimiana na kusikilizana sana. Komando. Mjadala ulianzia hapa. Baba Justina analalamikiwa kuwa amechelewa sekunde 3 juu ya ile dakika moja aliyoahidi kuwa atakuwa amemalizana na mimi. Kumbe wao wanafanyiana hivi kama ambavyo walifanyiana katika sherehe ya harusi. Baba Justina alitakiwa kuadhibiwa kwa kuchelewa sekunde 3, sekunde 3 tu, na hakutakiwa kupinga. Bomba la nje likafunguliwa na kuanza kumwaga maji. Madongo yakatifuliwa ili kuleta matope. Kisha mabuti ya kijeshi yakalikanyaga kanyaga lile tope. Mimi hapo bado sijaelewa uelekeo wao ni upi na ni adhabu gani hiyo wanataka kumpa mume wangu. Shemeji, nikaitwa. Tangu mwamee katika nyumba yenu mmekuwa wachoyo sana kutukaribisha walau kujua mali mnazomiliki. Hebu sasa tutumie muda huu kutuonyesha yaliyomo ndani. Tangulieni wenyeji wetu. Mwanajeshi aliyeanzisha swala la kuadhibiwa Baba Justina alitoa maelekezo. Umepatikana leo. Hawa wajinga wanaenda kukuchafulia nyumba yako. Mume wangu ananisemesha huku akiwa amebana kicheko chake. Hawana masihara, ni mimi na mume wangu mbele na wao wakitufuata nyuma, tena wakiwa na viatu vyao vilivyosheheni matope. Hatimaye wakaifikia sebule yangu iliyokuwa safi kabisa. Hawa jamaa kama ni wazimu basi wanao. Mara anapandisha mguu juu ya meza ili afunge kamba zake za viatu. Wanalifikia jokofu, wanatoa juisi na kumimina katika glasi, tena kwa makusudi, inajaa hadi kupitiliza, inamwagika. Hii ndo sebule kama mnavyoiona. Najitutumua kuelezea eneo moja baada ya lingine. Nao hawaishiwi maswali, wanazungumza kwa sauti ambazo zinasikika vyema. Ni mimi peke yangu ninaipambana kuzungumza katika namna ya kunong'ona. Kukurukakara, mara mlango wa chumba cha Delila kinafunguliwa. Ni safari ya kwenda maliwatoni. Delila, pole mama, tumewaamsha eh? Baba Justina anawahi kumsemesha. Sio mara ya kwanza binti yule kuona wanajeshi, hivyo hakuwa na la kustaajabu. Hapana, nimeamka tu. Shikamoo kaka, akajibu huku akisindikiza na salamu. Marahaba Delila. Baada ya kuitikia salamu ile, Baba Justina akamsogelea Delila, nikiwa ninamiliki uhakika wa asilimia zote ulimwenguni kuwa alikuwa anamuuliza juu ya kilichotokea kati yangu na Justina. Naumbuka mwenzenu, naumbuka mimi, naumbuka mimi Veronica. Balaa lililoanza kama mzaha linafikia pabaya. Justina hayupo ndani ya nyumba. Delila ameambiwa mtoto yuko chumbani kwa mama yake. Mwanajeshi naye ameambiwa mtoto amelala na Delila.
Anayejua ukweli ni mganga pamoja na Mama Justina pekee. Nini kitajiri hapa? Tafadhali endelea kufuatilia tena sehemu ijayo ya mkasa huu, mkasa wa maisha uitwao AISEE. Aliyekuandikia ni George Anne Mosenya, anayepatikana kwa simu nambari 0655727325. Na hii ni sauti ya MK Maria Kahise. Wasiliana nami kupitia simu nambari 0742596015. Asante.